Tena wimbo naye imepromoshwa sawa sawa. Tumefurahia sana. We have really enjoyed. We were dancing there with the deputy president and we are very, very grateful to be here. Na Wakristo tunashukuru nyinyi kwa kuendelea kutuombea. Tumepitia shida mingi na matatizo mengi, na isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hatungefika pahali tuko leo. Mnajua huyu naibu wa rais, wale wazee wa deep state walikuwa wanasema hatafika 2022. Amefika hajafika? Walikuwa wanasema hatafika kwa debe, amefika hajafika? Sisi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na tunaendelea kuuliza Wakristo watuombee na waombee nchi hii tukuwe na amani. Ya pili, askofu, tutaomba kanisa kwa heshima, hata kama tunaendelea kuombea nchi hii isipate matatizo, pia kanisa na Wakristo tuko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba kanisa la Kristo haitahangaishwa. Mnajua yule mpinzani wetu, mke wake alisema hadharani ya kwamba bwanake akichukua serikali watafunga zile makanisa wanasema ni dogo dogo. Na ukisikia mke wa mtu akisema kitu, sio kitu ameongea. Sasa hata nyinyi kama Wakristo tusaidiane na nyinyi, sisi tushike pande ile, na nyinyi tariki 9 pia muamuke mapema, tuhakikishe ya kwamba hiyo mzee ya kufunga makanisa hata karibia State House hata kilomita 100, kwa sababu anaweza tatiza kanisa la Kristo. Na hatuelewi kwa sababu hajapata kiti, wameanza vitisho, wametisha kanisa. Sasa tena mwenyewe amesema ya kwamba akichukua atapiga marufuku mtumba, na hii mtumba ni haelewi, hawezi elewa. Alilelewa kwa ufalme, alizaliwa kwa ufalme, amevaa suti maisha yake yote. Anafikiria watu wanavaa mtumba kwa kupenda. Watu wanavaa kwa kupenda? Si watu wengi hapa ni watu ya mtumba? Wangapi wanavaa mtumba hapa kanisa? Sasa ona, Your Excellency, kila mtu ni mtu ya mtumba. Sasa huyu mzee kama atafunga mtumba, sijui kama Wakenya watatembea uchi, kwa sababu kila mtu ako hapo. Finally, naibu wa rais, leo ni siku ya maana sana katika demokrasia yetu, na tunataka kutolea polisi wetu kofia, kwa sababu hii nchi sasa tumeamini leo tutakuwa na uchaguzi ya huru na kutakuwa na amani. Jana usiku huyu PS anaitwa Karanja Kibicho wakishikana na Regional Commissioner wa hapa Nairobi anaitwa William Kang'ethe Thuku, waliweka askari zaidi ya 800 pale Jacaranda Grounds, wakapewa amri wafukuze kila mtu na raia wakija wachapwe, na rais na huyu Deputy President William Ruto akija afukuzwe na apigwe tear gas, na wakakaa pale. Polisi wakiwa pale usiku wamefanya mkutano, wamesema hawa hawatapiga wananchi kwa sababu hawana makosa. Hawa polisi wamesema hawawezi kuzuia Deputy President kwenda mkutano kwa sababu ni kiongozi wa Kenya na ako na haki ya kufanya mkutano. Hawa askari wamesema hawawezi kubali kulete furugu nchi hii kwa kumpiga tear gas Deputy President William Ruto. Wametumana kwa Karanja Kibicho wakamwambia aandikia sisi barua in writing. Hii maneno ya mdomo hatutaki kusikia, kwa sababu Kibicho alikuwa anasema ati ni orders from above. Wakasema hiyo above muandike nini? Barua. The police officers in this country have made a decision and we salute them. They have said hawatakubali tena, hawatakubali tena kutumiwa vibaya, na wamesema wakiambiwa wafanye jambo lolote kinyume na sheria, mwenye kutoa hilo agizo aandike barua, na hiyo barua wapatiwe nafasi ya kuthibitisha kama ni ya ukweli, kwa sababu inaweza kuja ya uongo. Wamemwambia Karanja Kibicho na William Thuku, Kujeni kwa kiwanja, mngojee deputy president, nyinyi mumzuie, sisi hatuna biashara. Wakafunga vitu yao na kurudi kwa station. Na ndio sasa tunasema tumekubali sasa, we are happy today. Tunajua hao officers vile wamesema hao ni Wakenya, hawataki matatizo Kenya hii, wako na watoto. Wamesema ni jukumu lao kufuatana na katiba ya Kenya na majukumu yao kama maofisa wetu wa polisi. Wamesema hawatatumiwa, watasimamia uchaguzi ukuwe wa huru na haki. Na kwa hivi leo ni siku kuu, ni siku ya maana na kubwa sana katika historia ya demokrasia ya Kenya, ya kwamba police officers ambaye hapo mbeleni wametumika vibaya wamefika pahali wamesema wamechoka, hawatakubali. Na kwa hivyo sisi tutaenda mkutano, maofficers wote wamerudi kwa station, wanasema wamesumbuliwa, wameamshwa saa 5, iko baridi, wametoka nyumbani hawajakula, hawajapewa chakula pale, wanatumiwa vibaya na huyu Karanja Kibicho na huyu William Kang'ethe Thuku. Na mimi sielewi kwa sababu huyu Karanja Kibicho anajua siku ya President Uhuru Kenyatta kwenda nyumbani imebaki siku 50 na wataenda nyumbani na yeye. Ni nini inamsumbua? Ni nini inamsumbua? Si Rais Kenyatta anaenda nyumbani kupumzika? Si tulimpatia miaka 10 ile alituomba na tukampatia roho safi. Wakati wake wa kwenda kupumzika umefika. Wale maofisa wako karibu na yeye sijui wanang'ang'ana nini. Na tukuambie Bwana Karanja Kibicho uelewe, even if in an unfortunate event ya kwamba huyu project unasukuma anaweza kalia hiyo kiti ambayo haiwezekani, ako na watu yake, wewe hakuna pahali utakuwa. Wewe unang'ang'ana bure tu kusumbua polisi, kusumbua Wakenya. Wewe unatakiwa saa hii uanze kuandika handing over notes, utayarishe handing over notes to the next PS Interior yule atakuja, uandike imekuwa namna hii namna hii, ubakishe tu jina yake kwa sababu hujui ni nani, ukingoja siku zako na kutayarisha personal effects yako ile umeweka kwa ofisi, ukinajitayarisha kwenu ni hapa Kirinyaga, utapitia hii barabara ya Thika Road ukienda nyumbani. Andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩmũkũnyitĩrĩra njamba ĩno, eh? Nĩmũkũmĩnyitĩrĩra. Kwanza unajua niliambiwa nyinyi akina mama mumeweka yeye hapa kwa roho. Si yuko namna hiyo? Hata mimi naomba mniweke hapa, mmeweka yeye, mtaniweka? Hata mimi unajua natafuta kazi. Unajua huyu deputy president atakuwa pale kwa ballot na jina yangu itakuwa pale. Si hata mimi si nimeomba kazi pia. Mtaniandika kazi? Namuomba kwa heshima, mtaniandika?